Inaonyesha vizuri vile Yesu ni Mungu. Inaonyesha vile ongezea kwa juu ndio utaelewa vizuri.
Hapana, wacha tuisome. Wacha tuisome, wacha tuisome.
Unaona ameshika kamoja, itakwambia vile ni mwanadamu ni mgani ili Mungu ampende. Achukue mtu, achukue Mungu, ajifanye kuwa mwanadamu. Soma Biblia yote hiyo ametupatia basi. Kisha amesema hivi. Amefanyika kuwa mtu mdogo kuliko hata malaika.
Eh?
Haijamaanisha ati sio Mungu. Ati huyu Mungu mkubwa amefanywa kuwa mdogo kuliko malaika.
Nani amemfanya?
Aliyemfanya ni nani?
Unasikia?
Aliyemfanya ni nani?
Mungu peke yake ambayo duniani hii Yesu angekuwa Mungu, nilikwambia hivyo. Mimi nakwambia mzee, lazima Yesu kwa hii dunia angeitwa nabii, lazima kwa hii angeitwa mwana wa Mungu, kwa hii angeitwa rabi.
Aliyemfanya mdogo nani?
Hangeitwa Mungu. Nakwambia hapo hivyo.
Oh, hakuwahi kuitwa Mungu. Wewe ulijuaje?
Kwa hii na nilikwambia hivyo kwa mwanzo,
Kama haja.
Okay, taratibu.
nilikwambia hivyo.
Kwa hivyo vitabu havikumuita Mungu.
Nilikwambia kwa hii Biblia hii aliitwa.
Hakuitwa Mungu.
Kuna mahali ambapo Mungu alimuita Mungu.
Wapi? Wapi? Sasa sikiliza, challenge yangu ni hivi.
Soma Ibrania 1, mzee, soma Ibrania 1:8.
Sikiza, sikiza. Bwana Kariuki, challenge yangu ni moja.
Soma Ibrania 1:8.
Sikiza, challenge ni moja mimi naweka. Hii ni funguo ya gari. Naweka challenge kabla niende kupray.
Yes.
Hii ni funguo ya gari.
Yes.
Chukua hii funguo ya gari, nipe aya moja Yesu anasema mimi ni Mungu.
Hapana Yesu, hapana Yesu. Angalia huyu. Nakwambia bwana, unasikia nikwambia jamaa wako na hapana, sikia.
Si Yesu. Yesu mwenyewe.
Mimi nilikwambia msikie vizuri, nilikwambia
Iko andiko.
Wacha niongee.
mzee, mimi nilisema hivi.
Wacha ongee. Ongea, ongea, ongea. Nafasi ni yako.
Anipe verse moja Yesu anasema
Mzee,
Tulia, tulia kwanza.
ni Mungu.
Wacha ongee.
mzee, angalia nikwambie, mimi nilikwambia hivi kwa mwanzo.
Ndio mchungaji. Ndio mchungaji.
Na sijui kama mko kweli mnasikia. Nikwambia hivi, kwa hii Biblia hakuna mahali Yesu pekee yake ni Mungu. Nilikwambia hivyo.
Yesu ashawahi kusema mimi ni Mungu?
Mimi nakwambia hakuna mahali kwa hii Biblia ambapo Yesu nikasema atatii maneno ambayo
Anasema.
Halo?
malaika aliambia Maria.
Huyu hajielewi.
Halo?
Akasema mwana wa Mungu. Na Yesu alikuwa considered kama
Halo?
Dakika moja.
mwanadamu, mwana wa Mungu, hakuitwa Mungu.
Hakuitwa Mungu.
Hakuitwa, lakini Mungu alimuita Mungu.
Yeye Mungu atamuita Mungu.
Halo?
Kwa hivyo kuna Mungu wawili.
Mzee, fanya hivi.
Subiri. Subiri, subiri. Umesema ye Mungu.
Tuna Biblia hapa bwana, tuna Biblia hapa.
Kwa hivyo nisikize kidogo.
Nisomee hapo Ibrania 1:8.
Umesema ngoja, Mungu alimuita Yesu nani?
Mungu.
Kwa hivyo kuna Mungu na nani?
Hapana, sikia, soma sasa hapo utaelewa.
Au ni waungu wawili? Hiyo ni Mungu mbili tena.
Utaelewa basi mzee. Mzee, elewa hapo bwana, soma hapo.
Msomee, msomee hiyo
Somea hapo.
Msomee, msomee, msomee.
Ibrania 1:7 na 8. Imesema nini?
Haya.
Anzia kwa 8, kwa 7 inasema nini?
Waebrania 1
1:7 mpaka 8.
1:7 inasema hivi.
Mungu anaongea sasa hapa, Mungu anaongea hapa.
Kitabu cha Waebrania 1 kuanzia 7. Na kwa habari za malaika asema, afanyaye malaika zake kuwa pepo na watumishi wake kuwa mahali miali ya moto.
Na kwa ajili amesemaje?
Lakini kwa habari ya mwana asema, kiti chako cha enzi Mungu ni cha milele na milele.
Correct. Anasikia? Maana Mungu pekee yake anaongea, amesema kwa ajili ya mwana, amesema kiti chako cha enzi Mungu ni cha milele na milele, hakuna mwingine.
Na fimbo na
Umeongeza hiyo Mungu hakuna.
Lakini anasema Mungu sawa, ni Mungu.
Umeongeza?
Tulia Anwar, tulia Anwar.
Imesema Mungu.
Tulia Anwar.
Sasa hiyo
Imesema Mungu.
Mchungaji.
Imesema Mungu kiti chako ni cha milele na milele na hukumu.
Okay, okay, mchungaji.
Maana Yesu atahukumu dunia kulingana na Biblia.
Mchungaji, niko na mimi kama mwenyekiti na mimi na pia nauliza swali moja.
Yes baba.
Nisikae tu hivyo hapa na waangalia tu.
Yes.
Saa hii Yesu tunaongea kwa wapi?
Yesu yuko mbinguni.
Ako mbinguni. Kule mbinguni yeye ana cheo gani kule mbinguni?
Yesu.
Cheo chake
Yesu ni Mungu.
ni Mungu. Hiyo vazi iko
Ni Mungu. Hakuna iko kwa Bible.
hakuna.
kwa Bible.
Hakuna.
Ulijuaje?
Kwa tulia tu.
Mimi nakwambia Yesu ni Mungu. Ndio nakwambia.
Taratibu kidogo. Taratibu kidogo, sawa.
Ndio nakwambia hakuna.
Umenijibu, ngoja kidogo, taratibu.
Nakujibu kulingana na Biblia.
Taratibu. Umesema hakuna.
Hakuna.
Na unaonaje mimi nikikutolea na katika Biblia cheo cha Yesu akiwa kule mbinguni ni nani?
Kiti cha Yesu. Ni anajua, okay, anasema nini?
Unaonaje? Unaonaje nikitoa?
Nitolee wataelewa.
7:55. 7:55 Matendo ya Mitume.
55.
Ni hiyo moja, hiyo ya mwisho tu.
Mimi nauliza tu swali moja pasta. Hii Biblia yako sijaandika Yesu ni Mungu, iko na mali yote imesema.
Ndio nimesomea sasa hii.
Mahali Yesu anasema mimi ni Mungu.
Ndio nimesoma Yesu, nimekwambia Yesu peke yake hangepeana ushahidi ya kusema yeye ni Mungu.
Anasema hakuna.
Nikwambia
Hakuna.
Umepata maandiko gani hapo?
nili
Amesema hakuna.
hana ushahidi, hana
mzee, wasikia wasi
Hana
ushahidi.
confuse. Mzee, wasi confuse.
ushahidi Yesu ni Mungu.
Nikwambia hivi, Yesu peke yake hawezi
Somea, somea.
Kwanza tumalize hii moja.
sema kwa mdomo yake. Hawezi.
Mbona?
Soma
Haya, nisome.
Hawezi.
Sikiza, soma 55 inasomwa.
7:55.
Sasa cheo cha Yesu akiwa mbinguni
Cheo cha Yesu akiwa mbinguni.
Hakuna mambo ya cheo. Yesu yuko cheo mbinguni.
inasema hivi.
Sikiliza, ni Bible tu, ni Bible eh.
Wewe toa hiyo hapo.
Ni Bible hiyo, Matendo.
Mchungaji,
Hakuna mambo ya cheo.
Matendo ya Mitume 7:55.
mambo ya Mungu hayapendi hasira, ni polepole.
Sawa, tuko hapa, tuko
Pole pole,
Mambo ya
hapa, tuko hapa.
usikasirike bwana.
Mungu ni polepole.
Niko sawa.
Hatujaandika Biblia sisi.
Matendo ya Mitume 7:10 na
Pole pole.
7:55 inasema hivi.
okay.
7:55 sasa unasikia?
Inasema, lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu,
Hapo watu.
Kwanza tulia hapo kwanza. Roho Mtakatifu nafikiri mchungaji adanganyi. Anaongea ukweli.
Kweli.
Hakuna siku Roho Mtakatifu ameshaisema uongo hata siku moja.
Oh, kweli.
Kwa hivyo huyu mimi namwamini Roho Mtakatifu sababu anaongea ukweli.
Unamwamini? Asante. Okay.
Sasa tunasikia maneno ya Roho Mtakatifu.
Huyo ni Ruhul Qudus kama unajua.
lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake Akitazama mbinguni
Ehe.
Ona Yesu.
akauona utukufu wa Mungu
Haleluya.
Ehe.
na Yesu.
Yesu
Ehe.
Hii ni kiunganishi.
anakaa kiti cha enzi.
Ehe.
Akauona utukufu wa Mungu na Yesu
Ehe.
Yes.
Endelea.
Anakaa
akisimama,
Ehe.
kwenye kiti
Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
wa kuume. Kuume wa Mungu.
Haya, malizia.
Correct.
Enda 56.
Inaendelea kusema hivi, inaendelea kusema 56.
Ehe.
Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu amesimama mkono wa
Ehe.
Mkono wa
Kuume wa
kuume
kuume wa
Mungu.
wa Mungu.
Mungu.
Asante sana.
Anasema vizuri.
Narudi kwako sasa.
Amesema vizuri mzee wangu.
Wewe ulisema vizuri, ukasema kule mbinguni hakuna pahali Yesu anakona cheo kule anaitwa Mungu.
Yes.
Mimi nikakutolea katika Biblia inasema ya kwamba Yesu ako kule mbinguni amekaa mkono wa kuume wa Mungu kama mwana wa
Wa kuume wa Mungu, Wa Mungu.
Mwana wa aya
Wa Mungu, wa Mungu.
Wa Adamu.
soma hiyo yako.
Sema.
Hiyo yako inasemaje?
Imesemaje?
Hiyo yako 56.
56.
Imesema hivi.
Mwana wa
Inasemaje?
Akasema, tazameni nimeona mbingu imefunguka na mwana wa mtu amesimama upande wa kulia wa Mungu.
Ehe.
Sio Mungu tena.
Kumbe Yesu akiwa mbinguni ni mwana wa ni
Mwana mtu.
Hakuna shida.
maandiko imesema.
Sawa, sawa, endelea,
Ni maandiko imesema, sio sisi.
nakujibu.
Okay.
Nakujibu, nakujibu, nakujibu.
Mungu tena ni mwana wa mtu.
So hiyo ndio tulikuwa natoa ya mwisho.
Nakujibu.
Kwa hivyo Yesu ni mtu.
So nikujibu hapa.
Sio swali imeulizwa,
Sio swali, ni maandiko.
Hiyo ni andiko.
Hapana, sio mafundi. Nataka muelewesha, anasoma Biblia lakini haelewi, nataka
unafundishwa.
Kwa hivyo unataka
muelewesha.
No.
kupinga hilo andiko?
Nataka muelewesha.
Mimi naona nataka hiyo andiko afute.
Andiko iko sawa, andiko sawa, lakini kuelewa hajaelewa.
Tufute.
Iko sawa kwamba Yesu ni mwana wa nani?
Nataka msaidia vile anaelewa.
Katika
Huyu ni Stefano anapigwa mawe, ndamwambia vile aelewe sasa.
ndio mimi nasema hivi. Kwa hivyo unataka kusema hiyo mwenye kuandika Biblia amedanganya.
Sio vile maandiko naandikwa vizuri, unaelewa kivyako unataka, sio hivyo.
Wewe unaelewa vipi?
Ndio nataka kuambia sasa.
Unaelewa vipi?
Stefano hapa anapigwa mawe na anapigwa na mtu anaitwa Paulo ambaye hajaokoka, anaitwa Sauli.
Ehe. Mhm. Sauli. Mhm.
Umesikia?
Mhm.
Akapigwa mawe, anapigwa mawe, akasema nimeona mwana wa mtu. Mwana mtu ambaye yeye alikuwa duniani.
Na roho
Umesikia? Aliona wapi? Hakuona Mungu.
nauliza hivi, wakati Stefano wakati anaongea, anaongea na
Hakuona Mungu.
Ako na Roho Mtakatifu.
roho wa nani?
Aliona roho wa Mungu.
Roho wa Mungu. Na roho wa Mungu tulisema adanga.
Hadanganyi.
Kwa hivyo roho mwenyewe anasema Yesu kule mbinguni amekaa mkono wa
Umesikia?
Timotheo wa kwanza 2:5.
kuume wa Mungu kama mwana wa.
Stefano aliona Mungu.
Kuna swali moja Kariuki, mimi naulizwa hivyo.
Stefano aliona Mungu, mzee. Stefano kwa hii hapa aliona Mungu.
Subiri. Bwana pasta, mimi na swali kidogo tu,
Haya.
Ameuliza swali.
kidogo tu. Pasta kidogo tu, naongezea kidogo.
Aliona Mungu hapa?
Mungu ni ngapi?
Mungu ni moja.
Mungu ni ngapi?
Moja.
Mungu ni ngapi?
Moja.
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 Mungu ni moja ambaye ni nani?
Moja. Ni moja.
Yesu.
Yeah?
Vile unaamini ni Yesu.
Yesu ni jina ya dunia tulipewa duniani bwana. Hii tupate kuishi nayo.
Akiwa duniani ni Mungu.
Aliitwa Yesu duniani, anaitwa mwana wa Mungu duniani.
Oh, sasa sikiliza basi.
Umesikia? Nimesema aliitwa mwana wa
Kama Mungu ni mmoja, sikiliza hii andiko uniambie kama ni kweli kama ni urongo.
Yes.
2:5 Timotheo wa kwanza. Uniambie kama ni kweli kama ni urongo.
Haya.
Sikiliza hiyo aya.
Ile andiko kama ile msumari ya mwisho kupigilia sanduku ndio mtu akazika.
2:5. Ndio uniambie kama ni kweli ama ni urongo.
Na hiyo Timotheo nakuonyesha tu hapo hapo ambapo nasema juu ya Yesu.
Soma, sikiliza hiyo maneno.
Inasema Timotheo wa kwanza 2 mstari wake wa 5.
2 mstari wa 5.
Fungua Biblia yako hapo.
Fungua hiyo Biblia usikize hiyo maneno.
Inasema hivi, kwa sababu Mungu ni mmoja
Kwa sababu Mungu ni mmoja.
na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja.
Na wanadamu ni mmoja. Mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja.
Ni mmoja ambaye nani?
Inaendelea kusema mwanadamu
Ni Kristo.
Mwanadamu nani?
Kristo Yesu.
Yesu. Tunaambiwa hapa Mungu ni mmoja, mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Yesu.
Binadamu anaitwa Yesu.
Hii maneno ni kweli ni
Ama ni
Iko simple.
urongo?
uongo?
Ni kweli sana.
Kwa hivyo Yesu ni mwanadamu, si Mungu.
Na kuambia mzee, hata tuko sijui tunaendea vitu viko simple. Mimi nisema nini hapa? Kwa dunia hii Yesu ataitwa nani? Mwana wa Mungu, si ndio? Hakuna Mungu hapa. Hapa maneno, sikia maneno yote, sikia,
Kwa hivyo duniani Yesu si Mungu. Kwa hivyo tumeelewana,
Hiyo mada imeisha.
hapana, sikia.
duniani Yesu si Mungu.
Basi.
Sikia mzee.
Subiri, wewe uko duniani ama uko mbinguni?
Sikia mzee. Mzee, niko duniani.
Kwa hivyo duniani unafaa kusema subiri.
Mungu ninaabudu. Yesu alipokuwa duniani hakuabudiwa, aliabudu Mungu.
Subiri basi. Hakuabudiwa. Sawa, nisikize basi.
Umesikia, tunaabudu mbingu.
Nisikize, Yesu duniani si nani?
Sio Mungu, alikuwa mwanadamu, mwana wa Mungu.
Kwa hivyo wewe uko wapi?
Niko duniani.
Unafaa kusema Yesu si?
Yesu hayuko duniani, yuko mbinguni. Naabudu Mungu, lakini jina, sikia, sikia mzee.
Haya, haya. Haya. Nafikiri
Kwa hivyo Yesu akiwa hapa duniani
Mzee, sikia,
tutakata hapo kwanza.
si Mungu naabudu.
mzee sikia, mzee.
Yesu
Naomba mwenyewe naomba tukatie hapo kwanza.
Mzee sikia, sikia mimi nasema hivi. Kwa mwanadamu hapa Yesu alikuwa mwana wa Mungu. Hapa duniani Yesu hakuabudiwa, Yesu hakupigiwa magoti, hakufanya kila kitu.
Mbona unapigia magoti?
Kwa sababu iko wapi sasa Yesu? Mzee amesema nini? Amesema Yesu yuko wapi? Mbinguni.
Na wa
Kwenye mkono wa kuume wa nani?
Wa Mungu.
Mungu. Ina maana
Kuna mwanadamu
Kumbe kuna Mungu na Yesu.
yeye si Mungu.
wewe umesema Mungu afananishwi. Mungu anaishi na mwanadamu kwa vipi? Mbinguni.
Malaika pia wako huko.
Malaika sio wanadamu. Wanadamu sio wanadamu.
Hata wanadamu
Kidogo tu.
Wanadamu nakwambia mzee, hakuna mwanadamu alizaliwa na mwanamke iko mbinguni na Mungu.
Angalia. Mimi mchungaji.
Hakuna.
Haya, nafikiri tuwapatia.
Hakuna. Nionyeshe.
Eneko yuko wapi?
Nionyeshe nani?
Enoko.
Enoki kwa sio kwa Biblia kama iko na Mungu
ako mbinguni.
Ah, yuko wapi?
iko mbinguni lakini sio kwa pamoja na Mungu.
Oh.
Kwani Mungu yuko wapi?
Mchungaji.
Mimi nakwambia ndugu yangu,
Mungu yuko wapi? Mungu si yuko mbinguni?
kuna mahali ambapo watakatifu wa Mungu wanakaa.
Yesu ni mtakatifu.
Unasikia? Sio Yesu ni Mungu, atakuwa mtakatifu vipi? Yeye ni Mungu.
Amekaa na Mungu na ni Mungu.
Yeye ni Mungu. Mimi nakuuliza mzee, nakuuliza swali hivi. Huyo anaposema hivi, huyo amesema hivi, anamaanisha hivi. Ameona mkono wa kuume wa Mungu. Huyo jamaa kuona Mungu. Alimuona Mungu.
Unajua maana ya mkono wa kuume wa Mungu?
Alimuona Mungu huyo.
Unajua mkono wa kuume wa Mungu?
Mimi nakwambia yes.
The right hand side ya Mungu, si ndio? Kwa hivyo kuna Mungu na kuna nani?
So nauliza swali.
Na Yesu.
Nawacha kuuliza swali Sheikh, nikuulize swali.
Huyu anaelewa kweli?
Ala kuuliza.
Wakati Stefano aliongea mambo kama haya, aliona Mungu?
Aliona Mungu na akaona Yesu ako mkono wa kuume wa Mungu.
Ndugu yangu, aliona Mungu wapi?
Si haya
Aliona Mungu wapi?
Mchungaji, angalia mimi.
Amesema ameona mshoto wa kwa sababu anarelate na Mungu ambaye aliona.
Sikiza. Jina amesema ndo nani?
Haya, nafikiri kwa
jina yake haieleweki.
Jina angalia.
sababu ya swala.
Pacific.
Pastor Pacific.